Vipi Tanzania, Naitwa Brayndon Bent, kutoka Ulaya. So I'm hopefully going to be in Tanzania early next year, maybe even February, where me and my bro John Jackson, JJ, will hopefully meet you at Ngorongoro, Serengeti and Kilimanjaro. Asante Sana, Raisi Magufuli and Waziri Kigwangala. So hope to see you soon in Tanzania. Thank you very much. We'll hope to see you there. 2020 Tanzania. See you soon, guys.
Mtazamaji wa Global TV, jina langu naitwa Aaron Felix, kukaribisha kwenye exclusive interview nyingine hii hapa. Leo nipo na John Jackson JJ. Huyu ni kutoka kule, ni Mtanzania lakini anaishi kule nchini Uingereza, na kazi ambayo anaifanya kule nchini Uingereza mimi sijui, yeye mwenyewe ataenda kuizungumza ni kazi gani anayofanya pale nchini Uingereza, anajishughulisha na nini, lakini ndio mtu ambaye amemuibua yule dogo yule ambaye mara nyingi mnamsikia anasema mambo vipi Tanzania, I hope you are fencing for, yani unajua yale zile mbombo fulani hivi ambazo Watanzania wengi hususan wana michezo wametokea kuzipenda kutokana na vile vitu ambavyo anavyovifanya yule kijana, yule mtoto. Na tumepata taarifa zile za chini kwa chini kwamba mwezi ujao Mungu akijali tutakuwepo naye hapa nchini Tanzania, na kikubwa zaidi kama Global TV tutakuhakikishia basi atakuwepo hapa, tutafanya naye exclusive ya kutosha kabisa, atazungumza vitu vingi. Lakini kwanza leo tuanze na JJ John Jackson. Mambo vipi bro?
Inakuwaje bro? Shwari kama kawa.
Uko poa? Wanasemaje huko mbele?
Ah, mbele fresh tu. God is great, yeah.
Fresh. Yeah, okay.
Yeah.
Sasa mzee unataka kuleta JJ.
Mungu ni mwema.
Yeah, kabisa. Kwanza hongera kwanza.
Mm.
Pale Uingereza unajishughulisha na nini mwanangu?
Ah, Uingereza mara nyingi mi waga nikienda nakuwa sio kwamba ni mkaaji sana. Mi nakaa napenda na stay sana German. Yeah. Na German mi mara nyingi ni mtu wa masuala ya media, nafanya interview za media kule. Kuna radio station iko katika mji unaitwa Leipzig. Radio station inaitwa Radio Bravo. Niko pale waga nafanya baadhi ya show pale na kitu kile na show yangu inaitwa Afrobeat with JJ pale.
Radio Brown. Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Afrobeat JJ.
Yeah.
Haya bwana, ndio maana jina lako limekulia pale pale JJ. Jina lako lilikuwa kwa sababu ya kuanzia pale kuanzia kwenye radio au ni Brian Knight, anaitwa Brian Brayndon alilibua.
I know, Brayndon. Ah, no, mi jina langu lilikuwepo kwenye radio kwa sababu hata hapa Tanzania pia nilikuwa nafanya kazi radio.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nafikiri nilianzia huko, namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
JJ leo yuko na mtangazaji mwenzake na kikubwa zaidi amefika Tanzania na atatueleza vitu vingi zaidi.
Mm.
Okay bro, Brayndon ulikutana naye wapi labda?
Brayndon nimeanza kumfahamu kwenye mitandao sana sana. Nimeanza kumfahamu kwenye mitandao na nikawa na interest ya kujaribu kumtafuta kwa sababu niliona ana shauku ya kutangaza, ana shauku, yani ni mtu fulani ambaye amechangamka. Nikamtafuta, lengo langu lilikuwa ni kujaribu kutangaza Tanzania kupitia a lot of celebrity, kutumia mastaa wengi kutangaza Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nimeanza hivyo na baadhi ya wachezaji. Kuna jamaa anaitwa Yussuf Poulsen
Ujerumani.
yuko Ujerumani anacheza kwenye timu inaitwa RB Leipzig ambapo mimi ndo pale ndo maskani yangu sometime.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyokutana naye, yeah, exactly, tumekutana, tumeongea, kitu ambacho watu wengi wa Tanzania labda nilishangaa kwamba watu wanashangaa kwamba jamaa hajui Kiswahili although babake ni mtu wa Tanzania.
Unapata naye time ya kukaa naye? Yeah.
Babake alitangulia mbele yake. Lakini yeah, kwa hiyo mara nyingi nikawa nimeanza na kutumia some of the celebrity kuwafundisha Kiswahili, lakini kutangaza vitu vyetu vya Kitanzania kama Ngorongoro, Serengeti, maeneo mengi Kilimanjaro na kwingine kote. Kwa hiyo nilipomuona Brayndon nikasema huyu anaweza akawa target nzuri ya kumtumia kwa ajili ya kutangaza Tanzania, na kweli nikafanya hivyo, na nilivyokutana naye nikamuelezea bara mimi napenda the way ambavyo unafanya mambo yako, natangaza hivyo football na nini. Kaambia babake kama naweza nikamtumia kwenye baadhi ya interview zangu na nini, tukafanya interview.
Na anatangaza, subiri hapo hapo kidogo.
Baada ya pale
Anatangaza football, anatangaza zile mechi za wakubwa au anatangaza under 20 au ile under 17?
zote yani, I mean, mara nyingi ni zile za wakubwa, maana anakuwa kama host wa mechi.
Wow.
Yani kwamba mechi ya Man City inaanza, labda Man City anacheza na United, Yeye anakuwepo pale, tuseme ni ground host, yani wa pale uwanjani. Bana anaingia Aguero, anaingia Raheem Sterling, bana anaingia na nani.
Silence.
Kwa hiyo yeye ndo kazi yake hiyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mara nyingi ndo anakuwa hiyo.
Sawa sawa. Haikuweza kuleta shida labda ulivyomwambia babake, bwana, mimi nataka nifanye naye kitu na kitu chenyewe kilikuwa kama hiki na kuongea lugha kama ya Kiswahili.
No, haikuwa shida. Actually babake alifurahi sana, akaniambia to set up to the day ambao tunaweza tukatengeneza video kama hizo, atakuwa willing. Akaniambia bana, nimtajie tu baadhi ya maneno ambayo naweza tukataka atamke kwa Kiswahili, aya practice na nini fresh, tukafanya hivyo.
Dogo yule anasoma au anajishughulisha tu na shughuli za utangazaji?
Anasoma, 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 yeah.
Anasomea nini?
Anasoma tu darasani, yuko bado yuko kwenye elimu tu za chini chini hivi.
Za chini chini.
Yeah.
Wewe kama rafiki yake Brayndon, sawa, umetuambia anasoma. Unajua ni vizuri tukaanza nafahamu. Unajua wenzetu kidogo wameendelea kwa sababu unamkuta mtu kama talent yake ni rugby, anacheza rugby, basi unamkuta yupo kwenye rugby, kama basket, kama football, kama sijui mambo ya engineer, unamkuta huko vipi?
Engineer, yeah.
Ni engineer.
Ah, anasema kama unavyosema
Yeah. Yeye anajishughulisha na nini ukiachana na issue hizo za utangazaji akiwa class yani labda?
Yeye haja specify bado, hajawa ni mtu wa kwamba ameshachagua kitu kimoja. Hajachukua kitu kimoja bado. Bado ni wale, kwa mfano kuna primary school, kuna secondary. Kwa hiyo yeye bado yuko kwenye level za chini. Ana miaka 10 sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kama bado ni kijana mdogo.
Lakini na anapata nafasi ya kuingia kutangaza.
Yeah, akipata fursa kama hiyo, wenzetu wanaamini sana katika kukuza vipaji. Kwa hiyo akipata fursa kama hiyo anaitumia vizuri kwa sababu ana talent hiyo. Dogo yule nimesema dogo ni kama genius fulani hivi. Dogo yani unamueleza kitu baada ya dakika 5 tu anakikacha hapo anafanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay.
Asante sana Raisi wa Tanzania, Magufuli na asante sana wa Tanzania, asante sana Waziri Mimi na with my bro John Jackson JJ. We hope to see you soon at the Ngorongoro Kilimanjaro Serengeti. Hope to see you soon, guys.
Tuliona waziri wa maliasili na utalii Kigwangala alipost kwenye Instagram page yake, alipenda kitu ambacho alikuwa anakifanya Brayndon, akasema kwamba anamwalika aje Tanzania kwa ajili ya kuweza kuja kutembelea vivutio kama vile Ngorongoro. Vipi kwa kupitia kwake Kigwangala, wewe kama John Jackson, kwanza ulijisikiaje ile mara kwanza Kigwangala ana tweet, ana post afu anakwambia anamkaribisha nchini?
Yeah. Sababu sikio mimi nilikuwa German, nilikuwa Leipzig pale. Nikaona the way ambavyo ana ile story imetrend. Nikaona baadaye kesho yake nilikuwa nasafiri, nakumbuka ilikuwa ni Pasaka. Nilikuwa nasafiri naenda nchi nyingine pale pale Europe. Nikawa nimeona ile taarifa kwamba waziri kamwalika Tanzania. Actually waziri aliposti kwenye Twitter, wale watu wenyewe wakawa wameshaona. Baadaye pia nikaongea, nikapata contact za waziri, nikaongea naye, akaniambia bana, waambie kwamba nimewakaribisha. Kwa hiyo zile taarifa nishangaa sana kwa sababu ilikuwa kama utani utani tu kwamba mimi nafanya kwa ajili ya kutangaza nchi, lakini haikuwa kwamba nilikuwa sina expectation kubwa. Nilikuwa na expectation ndogo tu za kawaida kwamba inaweza ikaenda ikatrend basi, lakini nilipomwona waziri mwenyewe kaongea ile kitu, nikashtuka, nikabidi nimuongee na babake anaitwa Mark Bent. Nikamwambia bana Mark, bana mmealikwa Tanzania, mmekaribishwa na mheshimiwa waziri. Akasema kweli? Nikamwambia really? Nikamwambia yes. Akaniambia bana, akaniambia kwa nini, for what? Nikamwambia bana, nyie ile video ambazo nilimwambia tutengeneze zile, nilivyomuelekeza kijana zile zimetrend alafu ni kama promotion hivi kwenye vivutio vyetu vya utalii.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo akafurahia naye.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Wewe kama rafiki, ni kitu gani ambacho huwa mara nyingi ukikaa naye huwa anakizungumzia sana kutoka Tanzania na ambacho anakitamani sana akija Tanzania aweze kukutana nacho?
Tanzania ni mlima Kilimanjaro obvious. Mlima Kilimanjaro ni nembo moja kubwa sana ya taifa yetu. Kwa hiyo kijana yule anatamani sana kufika Kilimanjaro, lakini pia Serengeti, na Serengeti kwa sababu ni moja kati ya mbuga famous sana duniani, yani mbuga za wanyama ambao ni kubwa sana duniani. Kwa hiyo Hiyo ni moja kati ya eneo ambao dogo yuko interested kwenda.
Unakuta lile eneo limeandikwa Serengeti, una feel vipi kama Mtanzania kuwepo katika hilo eneo, alafu namuona mtu kavaa ile t-shirt, unapata time vipi yani ya kuweza kumsalimia na kuweza kuzungumza naye kwamba dai bwana, thanks kwa hiki kitu ambacho unachokifanya?
Actually mimi huwaga nafurahi sana, nafurahia kwa sababu naona hii taarifa imefika duniani kwamba mbuga yetu ya wanyama ni tofauti tu na kwamba ni mbuga tu ya wanyama, lakini ni famous. Kuna mbuga za wanyama nyingi duniani. Ukienda manchi nchi mengine huko, lakini hazijawa famous kama Serengeti. Kwa hiyo nafurahia na nikipata fursa, unajua mbele watu wengi wana mind time, vitu vyao. Yaani mtu hana time ya kuongea na wewe sikujui. Lakini mimi naweza nikamfuata mtu kama yuko interested kuongea, ataambia bana mzee, huko hiyo t-shirt uliovaa mimi ndo natokea. Kwa hiyo nafurahia kuona umevaa hiyo t-shirt.
Sawa sawa.
Yeah.
John Jackson JJ, bwana Brayndon ni miongoni mwa vijana ambao anapata fursa kubwa sana kuweza kukutana na mastaa kadhaa wa Manchester City kama kina Kun Aguero, kina Kevin De Bruyne, KDB.
Yeah.
Vipi kwa upande wako wewe, ushakupataga fursa labda ya kuweza kukutana na miongoni mwa hao wachezaji au hata kocha mwenye Pep Guardiola yule?
Pep Guardiola sijawahi kukutana naye, ila nishai kwenda kwa mazoezi. Kwa hiyo nawaona wachezaji hivi, yani kama hivi naweza nikamuita bana fulani fulani. Au time ya kutoka ile wamemaliza mazoezi, mnajipanga somewhere, mnachukua zenu zile autograph nini, wanawaandikia pale bana, titi, bana mimi amenisainia hii jezi yangu kaisaini mtu fulani.
Naondoka nasema story.
Hizo naona mara nyingi, lakini kwa sababu pia nimebase sana Ujerumani, kwa hiyo Ujerumani pia nimekutana na wachezaji wengi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kama Ujerumani, tuende kidogo upande wa Ujerumani kwa sababu umesema umeshakutana na Yussuf Poulsen na unakaa naye. Vipi kwa upande wa Poulsen, yeye kama Poulsen, alishawahi kukuambia labda anatamani kuja Tanzania, kuja kuvisit, labda kufanya vitu fulani fulani hivi kwenye nchi ya Tanzania ambako tunafahamu huku ndo anapotokea baba yake mzazi?
Yusufu alishaikuwa, I mean, alishaikuja Tanzania.
Yeah.
Na yeye kama yeye aliniambia anatamani kurudi Tanzania, of course kwenda kutembea, na sasa hivi alikuwa aje kutembea last year, lakini sijui nini kilitokea, lakini kwa sababu pia amepata mke wake ana ujauzito na nafikiri mwaka huu atakuwa anapata mtoto, kwa hiyo huenda ikawa hiyo ni sababu ikawa imemkeep busy. Lakini naamini kwamba yeye kama yeye, kwa sababu huku pia ndo alitoka babake, na nishai kumuuliza nikamwambia bana, kwa nini hukuchezea timu yetu ya national team? Akasema kipindi ambapo national team wanamuita, yeye alikuwa national team ya Tanzania inamuita, alikuwa tayari kaishaitwa na national team ya Denmark.
Yeah.
Kwa hiyo akasema kwamba ibidi tu achague Denmark kwa sababu kabla ya sisi kumuita tayari Denmark alikuwa amemuita.
Shamuita na tayari kashavaa huo.
Yeah, na tayari kashavaa uzi ule, kwa hiyo hakuwa na choice. Kwa hiyo lakini ni mtu ukiongea naye unaona kabisa ana mapenzi na Tanzania, anaipenda Tanzania.
Anajua Kiswahili vizuri.
Kiswahili hapana, hajui.
Wow.
Hajui. Mimi nakumbuka kwa siku nilimpigia simu. Tena hiyo siku nilimrekodi kabisa. Kaambia unajua Kiswahili? Akaniambia mimi sijui Kiswahili.
Oh.
Yeah.
Alishakwambia labda alishakuishi hapa Tanzania.
Tanzania aishaenda Tanga. Yeah, aishaenda Tanga. Lakini kuniambia kwamba aliishi Tanzania, sijawahi kuzungumza naye hicho kitu.
Ni kitu gani so special huwaga mara nyingi kuwa ukikaa naye kama Poulsen huwa anakizungumzia sana kutoka Tanzania na huwa anakimisi sana na anatamani kuja Tanzania?
Watu afu na fan base ambayo anaipata huku. Unajua ukiangalia kwenye ukurasa wa Yussuf Poulsen, na asilimia kubwa watu waliomfollow wengi wanatoka Tanzania. Kwa hiyo ile love kind ambayo anaipata kutoka Tanzania ni kitu ambacho anafurahia sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Turudi nchini Uingereza. Ushakupata fursa labda nafasi yoyote baada ya kumfundisha sasa dogo pale Brayndon Kiswahili vitu fulani hivi anaongea, tunashuhudia na kama hivyo mtazamaji atashuhudia hapo baadhi ya vitu fulani fulani. Ukuweza kupata nafasi labda kuweza kumfundisha hata mchezaji yoyote labda ile wakati anaenda kusigning pale. Kaambia umeongea kitu chochote kuhusiana na Kiswahili Tanzania.
Tanzania. Sasa hiyo mara nyingi unakuta mchezaji anakuwa hana time. Yani hana time ile bana, mimi nataka unisainie autograph nini, anakusainia lakini hana time ya kusikiliza. Kwa sababu unakuta ni mashabiki ni wengi sana ile eneo ambao wanamsubiri wewe mchezaji.
Oh.
Mimi nakumbuka kuna siku nishai kumaindiwa kabisa na mashabiki kadhaa hivi, tena kwa sababu labda Yusufu aliniheshimu kwamba ni Mtanzania. Nilikuwa amaliza mazoezi, mashabiki kibao wanasubiri awasainie. Mimi nimeenda pale tumeongea naye, baadaye nikakumbuka kwamba da, Huyu jamaa aliniambia atanipa namba yake ya simu, maana alikuwa amechange number. Nimetoka uwanjani pale nikarudi tena, nikakuta wale mashabiki si wanamsubiria, nikamuita Yusufu. Asa akaja tena kunisikiza, watu walimind sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba unaweza ukawa na passion hiyo, lakini wachezaji wale hawana time. Yaani wewe kipindi unamtaka, na pia kuna mashabiki kibao wanamtaka pia, wanasubiria wasainie au wapige naye picha na nini. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, na kama ushaona pia hata baadhi ya wachezaji wakimaliza game, yaani unamfuata naomba picha na wewe na unapiga naye picha hivi, lakini hatumii muda mrefu.
Okay.
Yeah, unless otherwise mtakuwa na ushikaji hivi, yani umetambulishwa na mshikaji wake, bana, huyu jamaa wangu nini nini, msikilize. Na wale wenzetu pia wako after money. Kwa hiyo akiona hichi kitu kama kiko in a business way, kama unawaambia bana tutangazie Serengeti nini, akaona okay, hii ni business, tuongee biashara sasa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Kama mwandishi na kama mtangazaji ambaye upo kule, ushakupata fursa yoyote ya kuweza kufanya interview na mchezaji yoyote kutoka Marekani, kutoka nchini Uingereza au labda German?
Yeah, nimefanya interview na jamaa anaitwa Timo Werner. Timo Werner ni national player, ni mchezaji wa kimataifa. Anacheza national team ya German. Yeah, kwa hiyo nishakutana naye jamaa tukafanya interview fresh. Yeah, na wachezaji wengi sana. Last time nilikuwa naongea na watu wanaitwa kina Jerome Boateng. Yeah, Jerome Boateng ni mchezaji ambaye amechukua World Cup na timu ya national team ya German. Kwa hiyo nimekuwa nimefanya interview na wengi wengi sana.
Sawa sawa.
Yeah, mtu anaweza akaingia tu kwenye page yangu ya Instagram, natumia JohnJackson_JJ, unaweza ukapata baadhi ya hizo videos.
Video za watu ambao wafanya nao interview.
Yeah.
Okay, fine. JJ John Jackson, sasa kitu ambacho Watanzania wengi huwa wanakitamani hususan wana michezo ni kumuona yule dogo akiwa yupo hapa nyumbani nchini Tanzania, na tayari mwaliko ushatumwa kwamba yeye anatakiwa visit Tanzania na aje kwenye mkaje kwenye mbuga mbalimbali za wanyama, aje kutembea, kuja kutazama mlima Kilimanjaro.
Yeah.
Process mpaka sasa hivi zimefikia wapi?
Actual process ziko hatua nzuri. Nafikiri jana na juzi nilikuwa naongea na mheshimiwa waziri, akawa ananiambia the way ambavyo amekuwa tight kidogo, ameshindwa amekuwa tight kidogo, lakini yuko katika process za final kwa ajili ya kulipia tiketi za yule kijana na familia yake. Although yule kijana ametaka kuja na timu ya watu zaidi ya 10 ambao au watu 10 wenyewe watakuja kama kumsupport. Kwa hiyo process ziko kwa hatua za mwisho kabisa za kufanya manunuzi ya tiketi, ni kuset to the date kwamba wanataka waje mwezi ujao tarehe ngapi.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo akishamaliza tu kutaja hiyo tarehe, mheshimiwa nafikiri ataingia tu online, atawalipia tiketi, watakuja.
Sawa sawa. Ni kushukuru sana JJ John Jackson.
Asante sana mzee.
Vipi lakini process zozote labda ya kufikiria labda wewe na Brandon kukaa chini labda kuzungumza labda mkamleta hata mchezaji mmoja Tanzania kuja kuangalia labda kuvisit kuangalia vitu mbalimbali. Tunafahamu Ferdinand ashakuwa hapa, Rio Ferdinand, kuna baadhi ya wachezaji wengine washakujaga hapa Tanzania. Yeah. Vipi hiyo?
Process hizo zipo, nafikiri nimekuwa nikiongea na baadhi ya watu, nafikiri tunaweza tukafanya process za kuwa invite baadhi ya wachezaji ambao wao watakuwa wanatamani kuja Tanzania kwa ajili ya utalii wao. Kama ni watu ambao hawataki privacy, tutawatumia kwa ajili ya kutangaza vivutio vya utalii. Kwa hiyo nimekuwa nikijaribu kuongea na baadhi ya watu ambao wako willing kusupport kwamba tuhakikishe kwamba tunawa invite wachezaji kutoka nje wanakuja Tanzania na wanavitangaza vivutio vyetu kwenye peji zao za social networks na vitu kama hivyo. Kwa hiyo process hizo zipo mzee.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe ni Mtanzania unaishi mbele huko majuu kwa wenzetu tunasema wavuka boda. Okay, ni kitu gani sasa kama Watanzania ambao wanakutazama hususan wana michezo wategemee kutoka kwako wewe
Kwangu mi nataka tu wategemee kwamba kama waone tu kwamba nikitangaza Tanzania tu in a great way, lakini pia kitu kingine ni kwamba namwomba Mungu sana anipe fursa ya kuendelea kuwatumia hawa ma superstar wa football na hata celebrity wengine wa muziki na nini kuendelea kuitangaza nchi yangu.
kama balozi?
Hicho ndo kitu ambacho wanaweza wakategemea, na in case Mungu atafungua njia, I believe Mungu atafungua njia, nitawazidi kuwatumia watu wengi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nitatamani siku moja nije kumuona Yussuf Poulsen Tanzania. Ndio shauku yangu kubwa.
Yeah, karibu sana.
Okay.
Karibu sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyu anaitwa John Jackson JJ. Kwa wale ambao wana michezo wanaweza kuwa wanamtambua, kumbe ndo huyu. Yes, ndo huyu hapa anaitwa John Jackson JJ. You hi, is he here from Man City? Yes, unajua zile vitu fulani hivi kutoka kule nchini Uingereza. Anakuwa na yule kijana ambaye anaitwa Brandon ambaye ni shabiki lakini pia ni mtangazaji kwenye kituo cha City, lakini pia ni moja kati ya watangazaji ambao wanaandaliwa kwa ajili ya baadaye kwa Manchester City, si ndio? Ya wanamuandaa kwa ajili ya baadaye kuja kuwa mtangazaji wao.
Mm.
Leo hii tuliweza kukutana na rafiki yake anaitwa John Jackson. Mara nyingi tunaonaga tu clip zinakuwa zinasambaa kwenye mitandao, mara nyingi anatajwa John Jackson JJ, lakini wengi hawamfahamu JJ ni nani, John Jackson huyo anayezungumziwa ni nani. Ndio leo hii ambaye ameweza kufika mahali hapa Global TV, tumeweza kufanya naye exclusive hii hapa nyingine kwa mwaka 2020. Ni yapi ambayo yanaendelea kuja? Basi Vodacom wanakwambia yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Mimi niko tayari. Kwa shilingi 45,000 tu unajipatia simu ambayo inaitwa Smart Kitochi, ambayo ndani yake kuna mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, WhatsApp, bila kusahau Google kuendelea kutazama kupata taarifa mbalimbali za ndani na hata nje ya nchi, YouTube kuendelea kutazama video mbalimbali, lakini pia matokeo mbalimbali, vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu, kwa sababu sasa hivi ulimwengu upo kiganjani. Smart Kitochi ndo mpango mzima. Kama unalalamika bwana, mimi wenzangu wanatumia smartphone ile soft kabisa, lakini sasa wewe unatumia smartphone lakini hapo hapo ndani yake kuna button, ndio maana zinaitwa Smart Kitochi. Zipo kwenye maduka kwa shilingi 45,000, maduka yote ya Vodacom nchini Tanzania. Na bila kusahau kitu kimoja ambacho wanachokufavor kupitia hizo Smart Kitochi, wanakwambia ni kwamba hivi kwamba unapata GB 24, lakini muda wa maongezi, SMS za kutosha, zote unazipata kupitia simu hizo za Smart Kitochi. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Mimi niko tayari.
Mambo VP, me and my bro John Jackson JJ want to wish you a Heri ya Mwaka Mpya for 2020 next year. Asante Sana Tanzania for 2019, and we'll see you in Kilimanjaro, Burigi, Car Rice, Magufuli, Ngorongoro, Serengeti next year. Thank you for all your support this year. Let's hope we can carry it on next year as well. Happy New Year, everyone. Asas Kuote.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G